Leo tunapokuwa ndani ya kanisa la Mungu
Kuti ifenso tikakhala kuti tili mu mpingo wa Yehova,
na karama zote alizotupatia
komanso ndi mphatso zonse zimene anatipasa,
na tukizitumia kazi kwa uaminifu,
tikagwira ntchito mokhulupirika, chimenecho ndi chisomo.
hiyo ni neema. Haleluya kanisa.
Amen.
Maandiko anasema Nuhu alipata neema machoni pa Bwana.
Baibulo likunena kuti anapeza chisomo pamaso pa Yehova Nowa.
Roho nabii inatuambia alihubiri miaka 120.
Ndipo iyo Baibulo likunena kuti analalika uthenga pa zaka 120.
Lakini neno la Mungu linasema ni wachache sana waliokolewa.
Komano Baibulo likunena kuti ndiye ocheperapo amene anapulumutsidwa.
Wachache sana
Anali ochepera ndithu
ndio waliokolewa.
ndi amene anapulumutsidwa.
Masalia toka zamani za kale yalikuwa yamebaki tu.
Ausalira amasalira kuyambira kalekale anthu ochepa ndithu.
Ulimwengu unaweza ukachafuka, unachafuka.
Dziko lapansi litakufika povuta ndithu, kuvutirapo,
Machafu yakaingia
zinthu zikasokonekera ndithu,
pamoja na uasi, pamoja na kuasi.
olo kuzisiya za Yehova.
Lakini Mungu
Komano Yehova
bado anakuwa na mabaki sehemu hiyo.
amakhala ndi anthu ake pamalopo osalira,
Huko ndiko kuona kwa Kristo.
ndi kumene amaona Khristu.
Haleluya kanisa.
Amen.
Na alipomaliza kujenga safina,
Pamene anamaliza kumanga,
wakati anahubiri na safina inajengwa, anahubiri safina inajengwa, anahubiri.
pamene amalalikira ndi kupitiriza kumanga,
Anahubiri anajenga, anahubiri anajenga.
Amalalikira komanso kumanga, kupitiriza kumanga.
Roho nabii inasema hata walioanza kazi ya ujenzi wa safina wengine waliachia njiani.
Olo uzimu wa uneneri kunena kuti olo amene anamuthandiza kuyamba kumanga anasiyira munjira,
Hawakumaliza kazi ile.
sanamalize kumanga chingalawa chichi.
Na ushuhuda wao ni kwamba hawakuingia nao katika safina
Komanso zikuoneka kuti anthu aja sanalowe mungalawa
kwa sababu hawakufikisha kazi mwisho.
chifukwa sanamalizise ntchito.
Sisi tuna nafasi bado
Ife tikadali ndi nthawi ndi mpata kugwira ntchito ya Yehova, chifukwa tikadali ndi mphamvu, maso akuona, makutu akumva, kano
kufanya kazi ya Mungu, maana tungali na nguvu, macho yanaona, masikio yanasikia, kama unafanya kazi midomo na bado tunaweza kwenda sehemu zozote zile kuhubiri kazi.
milomo yathu ikugwira ntchito, komanso tili ndi kuthekera kupita kutali ndi mapazi athu.
Tunasubiri nini?
Tikudikira chani?
Maana Mungu anahitaji watu kama wewe
Chifukwa Yehova akufuna anthu ngati inuyo
kwenda katika kazi yake, kwa sababu muda wetu wa kuishi duniani ni mdogo sana.
kuzipita mu ntchito yake, kwa sababu chifukwa nthawi yathu yokhala pa dziko lapansi ndi yochepa.
Nasema zaidi vijana,
Makamaka achinyamata,
kumbukeni muumba wenu siku za ujana wenu,
muzikumbukire mbuye wanu pa nthawi ya unyamata wanu,
kwa sababu ni katika muda wa ujana ndipo mtu ana nguvu za kufanya kazi.
chifukwa pa nthawi ya uchinyamata ndi pamene mutha kugwira ntchito kwa mphamvu.
Usije ukashangaa baadaye ukajuta
Usadabwe nthawi ikapita
ya kwamba ningalijua,
ndikunena kuti ndikadadziwa ine
ningalikuwa basi hata mwimbaji, ningalijua
ndikadakhala woyimba, ndikadadziwa
ningalikubali kuwa hata Bible worker, ningalijua ningekubali kuwa hata mzee wa kanisa,
ndikadakhala Bible worker, ndikadadziwa ndikadavomera kuzikhala mkulu wa mpingo, ndikadadziwa ine
ningalijua ningalikuwa hata shemasi kanisa.
ndikadakhala dikoni.
Lakini huu muda wa majuto
Komano nthawi imeneyo yolingalira zimeneyo ukala kuti kulibenso.
utakuwa muda tena wa kutubu. Wakati safina ilifungwa
Pamene ngalawa inatsekedwa,
na Nuhu hakujua safina ilifungwa mlango ulipatia wapi.
Nowa yekha sanadziwe khomo la ngalawa kuti linatsekedwa pa nthawi yanji.
Na ndivyo injili itakapofika mwisho,
Ndi pamene uthenga ufika pa mapeto pake, kulibe mkulu wa mpingo amene adziwa, kulibe woyimba adziwa, kulibe chair wa CMC amene adziwa, kulibe munthu amene adziwa kuti hu twafika pa mapeto pa uthenga.
hakuna mzee wa kanisa atakayejua, hakuna mwimbaji atajua, hakuna president wa CMC atajua, hakuna mwanadamu ambaye atajua ya kwamba wa mwisho umefikia. Ni Kristo peke yake.
Ndi Yesu Khristu yekha.
Sasa kabla ya wakati bado tunao,
Ndeno pamene tikadali ndi nthawi, tigwire ntchito ya Yehova.
tufanye kazi ya Bwana. Nasema mvua ilinyesha usiku na mchana siku 40.
Kunena kuti mvula inagwa usiku ndi usana masiku 40.
Mvua inanyesha, watu wako ndani ya safina.
Mvula ikugwa, anthu ali mngalawa.
Fungua kitabu chako kwenye kitabu cha Petro wa kwanza,
Tsekulani Petro woyamba,
ile sura ya 3 fungu la 19 ambao mwimbaji msomaji alitoka kutusomea kwa ajili ya muda wangu.
chapter 3. Chifukwa cha nthawi yanga.
Mvua iliyonyesha siku 40 mchana na usiku kipindi cha gharika.
Mvula imene inagwa masiku 40 pa nthawi ya chigumula.
Mtume Petro anatuambia ya kwamba
Mtumwi Petro akunena kuti
tukio lile la yale maji
chinthu chimene chija cha madzi amene aja
ilikuwa ni ubatizo.
unali ubatizo.
Haleluya kanisa. Ilihubiriwa Injili,
Uthenga unalalikidwa, likasa
safina ikajengwa. Safina ikajengwa.
ngalawa inamangidwa,
Kisha watu wakaingia ndani ya safina baada ya kusikia Injili.
ndipo anthu analowa ukatha ulaliki.
Baada ya kuingia,
Pamene anthu anatha kulowa,
ubatizo sasa ukaanza.
ndipo ubatizo unayamba.
Yaani hii mvua ilikuwa na hatua mbili.
Ndipo mvula inali ndi magawo awiri.
Kwanza ilikuwa kuangamiza ulimwengu na waovu ambao hawakutii neno la Mungu.
Inali yowononga oyipa onse.
Na jambo la pili ilikuwa kubatiza waliosikia Injili.
Chachiwiri inali kubatiza amene anali mngalawa.
Haleluya kanisa.
Amen.
Hakuna atakayeingia katika safina
Kulibe amene atakulowa mngalawa amene sabatizidwa.
ambaye hatabatizwa. Lazima.
Afunika onse, afunika onse.
Hiyo ni lazima. Ina maana kama kuna wokovu kuna uangamivu.
Ngati kuliso kupulumutsidwa, kuliso kufa.
Hao wanaokolewa ndani ya safina
Amene awa akupulumutsidwa mngalawa amene salemekeze uthenga kufa.
na ambao hawakutii Injili wanaangamia. Mungu atusaidie sana.
Mulungu atithandize kwambiri.
Na ubatizo huo ya kwamba unatuokoa na sisi leo,
Ubatizo umenewo ukutiombolanso ife,
ya kwamba nayo maji hayo ni kielelezo cha ubatizo.
kuti madzi amenewo akusonyeza ubatizo.
Sasa unawaokoa ninyi pia.
Chotero ukuwombolani nunso inuyo.
Na ubatizo huo si kwa kuondoa uchafu mwilini,
Ubatizo umenewo sikuchosa nthaka imene ili pa thupi lathu,
si kutoa uchafu mwilini, ya kwamba ni ahadi ya dhamiri safi
komano ndi chiyembekezo cha mtima woyera
kwa njia ya Yesu Kristo.
kudzera mwa Yesu Khristu.
Na maana wao walikuwa ndani ya safina, mvua ikanyesha, ukawa ubatizo.
Chotero anali mngalawa, mvula inagwa ndipo anabatizika.
Wewe na mimi tunamshukuru Mungu maana tumetoka kushuhudia sabato iliyopita wengine jinsi walivyobatizwa.
Iwe ndinu tikuthokoza Yehova chifukwa taona sabata latha tinaona ndi maso athu.
Na anasema ya kwamba kwa iliyo ina maana ni ufufuo katika Kristo Yesu.
Akunena kuti chotero ndi kuuka mwa Yesu Khristu.
Walisikia Injili